Namshukuru Mungu kwanza kuona kuna watu ambao wamejitolea, maana sio kitu kidogo. Ukiona mtu anachangia hela yake, kwa mtu wengi wanachangia maana wanakuwa hawamjui, kule kupata tu na huruma na imani kuona video wanamsaidia. Hivi sasa hivi tunasimamia kwenye milioni 16 na inayohitajika ni milioni 60, kwa hiyo bado milioni 44.
Sasa nikasema nashukuru kabisa walionichangia na waliojaliwa kunichangia, wakijaliwa kupata watanichangia. Namshukuru Mungu kuna bado ningali napumua tu, ndio kikubwa.
Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, karibu kifata kituo chetu kabisa pendwa cha matangazo ya kiburudani na michezo kutoka hapa jijini Bujumbura, ni nchini Burundi. Na mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada, vile vile kwa wale ambao wana sauti fupi mnaweza mkaniita M28. Kwenye upande wa kamera ninaye ndugu yangu mdogo wangu Mrundi mwenye asili ya Ureno, Juma Cristiano, ndiye ambaye anakupa video kali na nzuri ambazo unazifuatilia siku zote Platform Show. Naam, kama unavyoona ndugu mtazamaji, hapa tupo hospitali ambapo Karim nadhani ni siku nyingi sana ambazo matangazo yake mmeweza kuyapata, kuyaona hususan hapa Platform Show na sehemu nyingine nyingine. Kwa hiyo tunaye Karimu hapa, tumekuja kumtembelea kujua hali yake, anaendeleaje na sasa hivi iko vipi, na wale ambao wameendelea kuweza kumsaidia Karimu, mchango wao sasa hivi uko vipi. Haya yote na mengine mengi utakwenda kuyafahamu na kuyajua, lakini tumemkuta katika hali kidogo ni nzuri na inaridhisha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Vile vile inasemekana kwamba huenda akatoka hivi karibuni. Kama kabisa unamwona ndugu yake tunaye upande wa kuliani kwangu huku, Miraculo ni msanii wa muziki wa kizazi kipya hapa nchini Burundi. Vile vile Karimu mnavyomuona hapa ni mkono wangu wa kushoto. Karimu mwenyewe ambaye ni mgonjwa, ana matatizo ya figo, mnamuona hapa. Tutakwenda kujadiliana mawili matatu ili uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea na kile ambacho umeweza kukichangia kimefikia wapi. Acha nianze moja kwa moja huku upande wa kaka yake ili tuweze kufahamu kuhusiana na utaratibu wa hapa hospitali. Kwanza habari za saizi?
Popo.
Uko salama?
Ya, niko fresh.
Niambie utaratibu sasa hivi uko vipi toka mlipofika hapa hospitali na mpaka sasa hivi iko vipi?
Utaratibu kipindi tumekuja hapa kidogo malaria ilikuwa imemshika. So ikabidi sasa atoke nyumbani aje afuatilie kwanza kwa masuala ya malaria. Na yenyewe akimaliza mambo mengine atafuata baadaye. Kwa hiyo ndio ashamaliza dose. Kwa hiyo tunaweza tukaenda nyumbani, ndio tuko na maprocess hizi za kwenda za kurudi nyumbani.
Ila upande kule upande ambao ni tatizo sugu la upande wa figo, utaratibu uko vipi na sasa hivi anaendeleaje?
So utaratibu upande wa figo ni steady, ni ile ile, bado yuko vile vile. Hamna kitu ambacho kishapungua. Just tu ni nani ndio malaria ilikuwa imezuka, ilivyozuka na ikafika na amsha mengine, sababu maumivu yanapokuwa mengi yanaenda na amsha tena vitu vitu mwilini, unaona. So mafigo bado ni vile vile, na zoezi lingali lile lile la kuweza kumchangisha ndogo ndogo, na lile zoezi lenye anafanyaga naye pia la kwenda dialysis bado ngali anaenda huko. Kwa hiyo utaratibu wenyewe uko hapa ni kutoka nyumbani, tukitoka hapa tunaenda nyumbani. Nyumbani kule tena kila marjina kila fandili tena atakuwa anarudi huko kama kawaida.
Kwenda katika ile hali ya kuweza kumchota kwa upande wa figo kusafisha, yani tuseme vile.
Ya kumsafisha damu.
Na kwenye upande wa kupatikana figo, kuna chochote ambacho kipo, taarifa ambayo ni nzuri au yoyote ile?
Kwa upande wa kupatikana figo hilo sio tatizo kubwa sana, maana ni kitu cha kawaida sana. Maana kuna ndugu wameshajitolea hicho kitu. Yani kitu kiko confidential. So tatizo kubwa tunapata ni lile kwamba kusema kama vinabebana, yani kama compatibility ni moja, yani kama iko compatible kwa Kifaransa ndio vigumu, sababu hapa nyumbani wanakuwa wapimi compatibility, kwa hiyo inakuja ugumu. Kwa hiyo kusema mpaka TB itabidi watu waende wengi ili waende wakapimwe huko, labda Mungu anaweza kusaidia kwenye wawili watatu waweze kukosa. Yeah.
Na kwa hiyo kile kiasi ambacho kilikuwa tayari mmekitangaza kama ndio kinatafutwa kiweze kupatikana ili aweze kusafirishwa kwa ajili ya matibabu, kimefikia wapi?
Namshukuru Mungu kwanza kuona kuna watu ambao wamejitolea, maana sio kitu kidogo. Ukiona mtu anachangia hela yake, kwa mtu wengi wanachangia maana wanakuwa hawamjui, kule kupata tu na huruma na imani kuona video wanamsaidia. Hivi sasa hivi tunasimamia kwenye milioni 16 na inayohitajika ni milioni 60, kwa hiyo bado milioni 44 tufikie kwenye milioni 60. Kwa hiyo tunaendelea bado tunachangisha changisha, kama kuna mtu mwenye moyo wa upendo au mwenye kujitolea anaweza kusaidia. Bado tuna
Naam, mpenzi mtazamaji wa Platform Show, kuna namba ambayo tutaipitisha hapo kwenye screen yako hapo, kama unatazama namba ya Limikashi ipo hapo. Vile vile kuna ile namba ya benki inafanya kazi mpaka sasa hivi.
Hapana, inafanya kazi sasa hivi, inafanya kazi kabisa, ipo.
Kwa hiyo ile namba na yenyewe tutaipitisha hapo, utaiona kwenye screen yako. Kwa wale ambao mpo nje ya Burundi, mnaweza kuchangia chochote kile ambacho mlichonacho ili tuweze kuokoa maisha ya Karim. Umesema nani sasa hivi mmefika kwenye hatua ambayo sio mbaya kivile, japo msaada bado unahitajika sana, watu waweze kujitolea. Ni kitu gani ambao, wito gani ambao unautoa kwa watu ili waweze kutazama ni kwa jicho la tatu hiki kitu ambacho kinaendelea?
Ya watu, kitu ambacho naweza nikaweza kuwakumbusha ni kwamba unajua sisi tunakuwa tunaishi, hakuna mtu anajua kesho yake. Huyo Karimu naye alikuwa fresh tu, tulikuwa fresh, yani the end of days akalala akaamka, magonjwa yote yakazuka yote kwa jumla. So hakuna anayejua maisha yake ya kesho. Inaweza kuwa vizuri sana mtu ukawa na wewe na ule moyo wa huruma, wenda Mungu anaweza kukuepushia mambo fulani. Sababu kuna vitu tunakuwa tunafanya Mungu anatuepusha na kitu fulani, unaona. Kwa hiyo kitu ningeomba watu, sisi wenyewe tuweze tukaweza milioni 60 sio hela ndogo. Hususan kwa nyumbani kwa hichi kipindi chenye tu moyo cha corona na mambo mengi. Ila tukiweza kuchangia changia moja 50, mwingine 100 50, 100 50, 100, so kufikia hicho kiwango kwenye muda mchache sana. So ningeomba sasa watu yani washindane na ile moyo, ule moyo wa ibilisi kale kamoja kanaweka ugumu fulani. Jitolea, uweze kujua na wewe kesho nani atakutolea, zile ndogo ndogo zako zitatusaidia sana.
Alafu nimeona kuna watu ambao wanapisha wako na bash maeneo ya Buyenzi siku fulani hivi. Hivi wale watu mnawatambua nyinyi kwa sababu walikuwa wanakwenda kwenye jina hili la Karimu katika hali ya kuchangisha?
Wale watu kama wale watu sisi tunawatambua sana, tunawatambua maana wale ni washikaji zake wa karibu na wengine ambao wamejitolea. Unajua mtu unaweza kuwa labda hauna uwezo wa kutoa kitu ila ukawa na uwezo wa kuweza kumtembelea mtu. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo walikuwa hawana uwezo, ningewaambia kila mtu jamani tujikaze, kila mtu 50 50 kwenye hali ngumu ingekuwa ngumu. Mimi nikamwambia sasa kama kweli mnampenda mshikaji wenu mnaweza mkajitahidi hata kusacrifice siku moja kwenda kumchangishia na Mungu akawajalia kwa hicho kitu. Ndio kwa hiyo tulichanga kwa zilitoka barabarani milioni kama 2.5 na uchafu. Yaani kwenye milioni 2 na uchafu tu. Na kilikuwa kiwango kikubwa, sio kidogo sana. Yeah.
Naam, wapenzi watazamaji, kama mnampata mtu kama huyu anaonyesha vitambulisho kuhusiana na Karimu, kwa hiyo wewe kitu kikubwa tu ni kuweza kumsaidia au kutoa kile ambacho ulicho nacho. Sasa hivi tunakwenda kuzungumza mawili matatu na mgonjwa mwenyewe ambaye ni Karimu ili kuweza kujua kile ambacho kinaendelea kuhusiana, kwa sababu yeye ndio mhusika mkuu, tuweza kujua sasa hivi afya yake imesimama wapi au iko vipi. Afya yako iko vipi sasa hivi?
Namshukuru Mungu kuna bado ningali napumua.
Lakini unaweza ukatembea, unaweza kufanya mambo mengine japo sio makubwa sana.
Nakuwa najitahidi nafanya marshe pole pole. Pole pole tu Mungu anasaidia.
Alafu kitu ambacho hauwezi kufanya sasa hivi ni kitu gani?
Kama vitu vya nguvu.
Kwa mfano kama zote zote.
Yani kazi za nguvu yani. Siwezi kufanya kwa sasa, walinikataza.
Kingine hicho hicho kazi za nguvu.
Kazi za nguvu walinikataza kwa kweli.
Hakuna vitu vingine zaidi ya hicho.
Na vyakula tofauti kama chumvi, sukari, matunda.
Chumvi. Matunda yenyewe huwezi kula.
Hivyo vitu walinikataza.
Kwa hiyo chakula chako ambacho unatumia sasa hivi ni chakula gani?
Kama ndizi, ndizi za kawaida tu, yani venye havina chumvi.
Vinywaji, vitu vyote ambavyo havina chumvi wala sukari ndio unaweza ukatumia.
Situmii hivyo.
Hauwezi ukatumia. Upatikanaji wake uko vizuri au kuna kitu ambacho havipo unapata kwa ugumu zaidi?
Uko vizuri. Uko vizuri na watu wananijali, kuja kuniona wananiona, kunisaidia wananisaidia. Ndio hivyo.
Kwa hiyo hapa hospitali watu gani ambao mara nyingi sana wanakuja kupa kampani kama kuzungumza ili kutoa ule upweke, kwa sababu mtu ambaye anaumwa unakuta watu wengi hawaji kabisa kuweza kumtazama.
Kama vile mwana ndugu zangu hapa nao na watu tofauti wenye wanakuja kuniletea msaada nyumbani na kwa mganga. Wanakuja tunakaa tunapiga story, kuna mbeni ache mawazo.
Lakini watu ambao wanaendelea kuchangia na hizi taarifa wewe unazo?
Mpaka wenye wanachangia siwafahamu na wengine nawafahamu, wanafika tu wote.
Kwa hiyo unawaambia kitu gani hao ambao tayari wameshachangia na wale ambao wana moyo wa kuchangia lakini huenda labda hawana cha kutoa?
Na Mungu awazidishie, awajalie, awabariki.
Na wale wenye hawajajaliwa kupata kunichangia, Mungu awasaidie wapate waweze kunichangia.
Kitu gani ambacho unawaambia watu ambao wanakufahamu, kwa sababu wewe ulikuwa ni mmoja wa watu ambao ulikuwa unatoa, tuseme ni burudani, unawafurahisha watu. Wale watu ambao walikuwa wanakufuatilia sasa hivi unawaambia kitu gani?
Naweza nikawaambia wazidi kuniombea dua, kwa sababu na mimi nilikuwa mzima kama wenyewe, sikuwa natarajia kama naweza nikapata ugonjwa kama huyu. Kikubwa tu ni dua, kumwomba Mungu.
Okay. Naam, mpenzi mtazamaji wa Platform Show, kama ulivyomsikia Karimu mwenyewe alivyokuwa alivyozungumza hapa, unadhani unamisi kile vile vitu ambavyo ulikuwa unavifanya, zile kampani, watu, ucheshi wa watu, vyote hivi unadhani unavikosa sasa hivi?
Ya, sipendelei kukaa ndani, maana sikuzoea kukaa ndani, lakini imebidi, sina cha kufanya. Sikuzoea kabisa, mimi nilikuwa nimezoea kukaa na mishemishe nini, lakini kwa sababu ya ugonjwa umeamua kunikabili, ndio maana nimeamua kutulia sasa.
Okay, bana, namba kama nilivyokuambia zipo kwenye skrini yako hapo. Kuna namba ya Lumicash ambayo unaweza ukatuma moja kwa moja popote pale ulipo Burundi, na namba nyingine ambayo ipo kwa ni ya namba ya benki hiyo hapo. Ukiwa nje ya nchi unaweza ukatuma pesa yako au msaada wako ili kuweza kuokoa maisha ya Karimu. Ni watu wengi ambao wana matatizo kama haya. Vile vile kama unaweza kuwa kuna msaada mwingine tofauti na hela na vitu vingine, unaweza ukafika na Karimu nadhani wako Buyenzi barabara ya 5 hivi, namba ngapi ile? 34. Kwa hiyo unaweza ukafika Buyenzi barabara ya 5 namba 34. Msaada wako ama unaweza kuwa ni chochote kile ambacho sio pesa, na ukafika ukawa umesaidia. Naam, nikirudi kwa upande wa Miraculo ili katika hali ya kumalizia malizia, Miraculo, kitu gani ambacho sasa hivi mnaona kwamba kinahitajika haraka zaidi ili mtu aweze kukifanya?
Kitu ambacho kinahitajika haraka kwanza, afu nilikuwa nimesahau kuambia, unajua kuna operation nyingine inaitwa fistiri. Wanataka kumfanyia nini, inabidi yako kateteri kenye kako hapa. Wakatoe hapo, wakaifanyia operation ndani mwili. Unaona? Hiyo hapo mganga ametuambia siku zinaisha juzi juzi. So hiyo nayo inagharimu kama 700,000. Kusemsika pale kusemsika. Na kwingine ni kukira. Kukira inagharimu 1,000,000. Hiyo kwanza, hiyo nayo kwanza ni changamoto nyingine tumepata ya ghafla, unaona? Sababu inabidi kama tukuzipata hizo kwa mtu mwingine anaweza kujitolea, inabidi kwenda kushuka kwenye kile kiwango cha 16, tunabandua moja, inabidi tunaipachika huko. Na kuna nyingine kuna kuja scanner ni 700,000. Unaona, inabidi nako kuingia kile kiwango tena kubandua, tunatoa. Kwa hiyo kule zitakuwa zinaenda zinapungua, unaona.
Zinapungua.
Kwa hiyo hiyo operation nikitaka ni labda nieleweshe watu kidogo, ni operation inafanywa kwa yani mwili. Hii hapa ni kateteri, sababu walikuwa wanaweka kwa mshipa mkubwa wa mwili mzima. Kanza kafyatuka, kuna mainfection, kuna mambo mengi, au kanza kafyatuka, kakifyatuka, mfano kama tuko saa 8 ya usiku yuko analala au saa 10 ya usiku, kakifyatuka kusema mpaka atoke Buyenzi mpaka aje hapa kwa mganga. Ndugu yangu tutakuwa tumempoteza mpaka mshikaji, unaona.
Ni shida.
So kwa hiyo ndio akatuambia inaweza kuwa vizuri sana endapo kama utamfanyia operation hiyo, yani sio kateteri ya nje, inakuwa kama iko ndani huko.
Iko ndani.
Inagharimu hela kama hiyo hapo. Unasikia 700,000 kwenye 1,000,000. Kwa hiyo kama inakuwa ni gharama nyingine, endapo kama kwa Msamaria mwema anajitolea anasema mimi nataka nimsaidie udogo, kwanza kaziba hata ile pengo, maana itakuwa tusaidia sana. Tukienda kutoa tena huko watu wanasikia kiwango kimefika kwa milioni 16, unakuja kusikia tena tumepangua, unaona.
Tena.
Kwa hiyo inakuja tuseme chukulia 1,100,000 ya scanner. Tukienda kupangua kwanza panakuja ngapi? 1,100,000 inabanduka. Kwa hiyo kule kuna baki ngapi? Karibu milioni kama ni 14 na uchafu. Unaona, kwa hiyo panakuwa panabaki hela ndogo tena. Kwa hiyo kama kunaweza kwa Msamaria anaweza kujitolea, jua kijana wetu. Hizo kwa jambo la maana, hicho ndio kitu ambacho kinahitajika kufanya haraka kwanza. Yeah.
Kwa haraka iwezekanavyo.
Yeah.
Afu tofauti na michango hii ambayo sasa hivi watu wanachangia, hakuna kitu kingine ambacho ni kinahitajika zaidi tofauti na pesa? Maana kuna vitu vingine kwa watu wanaweza kuwa wako navyo lakini wanashindwa kutoa kwa sababu wanahofia labda hiki kitu hamkihitaji.
Ano, kila kitu kinahitajika ndugu yangu. Hamna kitu chenye binadamu hahitaji. Unaona, kwa mfano yeye akiona kwamba kinafaa huyu kijana kukihitaji, yaanza kukihitaji. Maana mimi naweza nikazungumza ila sijui yeye ananuia kuchangia nini. Ila kama kuna kitu ambacho yeye anafikiria nataka nichangie kitu fulani, yeye si unaoga tu. Labda urozi tu. Ndio asichangie. Lakini mambo mengine anaweza kachangia.
Sasa.
Yeah.
Okay. Naam, wito ambao unawaambia watu hususan ambao wamefuatilia sana ili sakata na wanaendelea, wito gani ambao unawaambia sasa hivi?
Yaani wito kama nikirudi tena kwa mara nyingine, maana nilikuwa nishazungumza hili ila tena siwezi nikachoka kuwakumbusha tena na tena tena na tena. Yeah, Wazidi tu kuchangia wallahi, maana hicho kiwango ni kirefu sana mpaka sisi tunakuwa tunafikiria. Hapo ndio unaona Masa alijitahidi kutoa kadogo na watu wengine waendelee kuchangia. Unajua mwenyewe hali yeye mwenyewe anaishi na bi mkubwa tu, unaona bi mkubwa ndio mwenyewe anaishi naye. Sasa kwa hiyo inakuja inakuwa vigumu sana, inaweza vikatukost. Kwa hiyo kama mtu anaweza kalala ukaamka ukasema bana, hii 50,000 yangu acha nimsaidie kijana, kwa jambo la maana, hata 10,000 hata 2,000. Kuna watu wanaona mpaka aibu kusema atoe nani labda 2,000, au sio? Ni aibu, ni limikashi. Ukituma tutajua ni nani alituma. Just ukituma hiyo 2,000, wakijitahidi watu kama 50, 2,000 mara 50 inakuja hela ngapi?
Inakuwa nyingi nyingi, 50,000.
Hela ndefu sana. Kwa hiyo sasa watu wasioni aibu kutoa. Hata 500 ukiwa nayo mlimikasho, sasa mimi natoa 500. Ni ya kwako, unaamua kuchangia tu kukuforce. Kwa hiyo wasioni aibu, kitu chochote kile tunakipokea na 100 wallahi tunapokea. Ili mradi kiwango tu kifike mbele.
Okay.
Yeah.
Naam, mpenzi mtazamaji, nadhani umesikia hicho ambacho kimezungumzwa hapo. Usisikie aibu kutoa kwa sababu sadaka haina kiwango maalum. Sadaka ni kile ambacho kilipo ndani ya nafsi yako ndio unachokitoa. Kwa hiyo unaweza ukatuma kupitia Lumicash hapo, na kwa wale ambao mpo nje ya nchi mnaweza mkatumia namba hiyo ambayo ni ya benki maalum kwa ajili ya Karimu na majina yake ni mtu akituma naona ni Karimu.
So ya nani kwenye limikashi akituma ataona Kaluta Hussein. Sababu hiyo, na kuna namba Karimu pia tunaweza tukaitoa, ila ni sababu tulikuwa tushaanza, yeye alikuwa hana limikashi, tukaweka kwanza ya kwangu. Tulifika ya kwangu sasa kwa kikaja kapatikana, tukaona labda tukibandua ile watu watasema vipi huyu ulikuwa ni mchezo ni na tukasema it's better ile namba ibaki tu pale pale. Ila simu zake kuna simu yake hapa, ya kwangu hii hapa. Kwa hiyo hata limikashi yake ingekuwa, yani zingefika mimi ndio ningeziona. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi. Kila kitu kiko nafika kwa sababu mkono wangu.
Alafu hii namba ya benki nayo Karimu.
Namba benki ni ya Karimu mwenyewe, mhusika mwenyewe.
Okay. Naam, usiwe na wasiwasi na namba ambayo ipo hapo, usiwe na wasiwasi na namba ya benki ile hapo. Kwa hiyo wewe toa msaada wako. Vile vile mimi sina la ziada, lakini nataka nimsikie Karimu akizungumza chochote kabla ya kumaliza kipindi chetu. Eh bana, zungumza chochote kabla ya kumaliza.
Sasa nikasema nashukuru kabisa walionichangia na waliojaliwa kunichangia, wakijaliwa kupata watanichangia. Namshukuru Mungu kuna bado ningali napumua tu ndio kikubwa. Maana nainuka natembea kidogo napata peti ya kula. Mungu ananisaidia kwa kweli.
Okay. Eh bana, mimi nimeona watu ambao nimekuja hapa lakini nimeona baadhi ya watu ambao wako hapa. Hivi naruhusiwa kuzungumza nao?
Tuko vizuri sana.
Itakuwa vizuri eh?
Itupendeza sana.
Haitopendeza. Sawa bana, kuna baadhi ya watu ambao wamekuja kumwangalia Karimu hapo hapa hospitali kama kawaida. Sio vizuri kuzungumza nao kwa sababu hatukupewa kibali hicho. Kwa hiyo mimi sina la ziada. Sina la ziada, nikukumbushe tu namba ipo kwenye screen hiyo hapo. Vile vile namba ya Lumicash pamoja na ya benki kwa hapo. Mimi sina la ziada, acha tu nikutakie mchango mwema, endelea kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Platform Show. Platform Show.